Sana katika tamthilia yetu pendwa kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Penzi la Mtoto wa Boss pamoja na Dada wa Kazi. Kabla sijaendelea tu, msikilizaji wetu, nikakumbushe tu pale ambapo tulikwenda kuishia katika episode iliyopita. Pale tulipokwenda kuishia ni kwamba Kelvin akaanza kumuhisi mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Diana au Secretary kusema kwamba hana uhusiano mzuri na kampuni ya kina Kevin. Ndio maana Kevin alienda kwa kina Diana kwenda kutaka kujua kipi ambacho kinaendelea kati ya Diana pamoja na mke wake. Lakini Kevin akasema basi tutaongea ofisini. Lakini tuzidi kuendelea na kipande chetu hiki hapa ambacho tumetoa siku ya leo katika tamthilia yako pendwa kabisa Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi, moja kati ya tamthilia bora kabisa. Kikubwa zaidi nikukumbushe, tunaomba support yako ya nguvu. Shuka hapo chini utaiona alama ya neno la subscribe. Usiweze kusahau kudondosha alama ya subscribe, uweze kugusa tu, utakuwa umetusaidia kwa kiasi kikubwa sana na utakuwa shabiki wetu wa nguvu kabisa. Lakini tunazidi kuendelea na tamthilia yetu pendwa kabisa. Tunaona kabisa katika familia ya Mr. Case, mke wa Case baada ya kushawishika vilivyo na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Salma kuhusiana na masuala mazima ya kudanga na kuweza kujiuza, basi ameweza kukubaliana naye, ndio maana ipo tayari kwa hiyo kazi ambayo anaifanya huyu kijumbe ambaye anafahamika kwa jina la Salma. Lakini huku tunaona kabisa mwanadada ambaye anaitwa Kendi ameweza kumfuata katika nyumba ambayo anaishi huyu mwanadada ambaye anaitwa Diana au Secretary. Baada ya kumkuta Diana ikabidi ashangae, mbona umekuja huku nyumbani? Baada ya kushangaa akamwambia tulie basi takuhadisia. Lakini huku katika nyumba ya kina Kelvin tunaona kabisa Kelvin hana mahusiano mazuri na mke wake baada ya kugundua drama nyingi na drama kibao ambazo anaendelea kumfanyia mke wake ambaye anafahamika kwa jina la Loveness. Hasa Loveness anaomba kusuka, anaomba hela ya kusuka, lakini Kevin hajamjibu kitu chochote kile. Isitoshe akamtumia tu ujumbe wa message, lakini pia ujumbe huo ambao umeambatanishwa na kishiringi fulani hivi cha kusukia kiasi ambacho anakihitaji. Yani akathibitisha mwanaume. Baada ya kuthibitisha, mdada akaanza kusema mbona sasa unanitumia hela, hela haitoshi, kwa nini hutaki kunijibu? Kevi akasema ya kuhusu sina mudi. Yani anamjibisha mke wake kama anavyotaka. Lakini Kevi akaondoka, akaona kabisa ananipigishia kelele. Baada ya kufika sebreni, mwanadada Loveness kwake ni furaha kabisa saizi. Loveness tunaona anazidi kunawiri, anazidi kutakata. Na Loveness saizi amechoka saizi kuvumilia kukaa mbali na Kevin. Loveness akamfuata Kevin akamwambia kwamba leo naweza kumaliza dawa zangu na naendelea vizuri. Ikabidi pale Kevin aanze kucheka na wataniane sana. Yaani chumbani ametoka amenuna, lakini alivyomwona Loveness akawa anacheka kabisa. Tunaona tu dalili ya upendo inazidi kuendelea kati ya watu hao wawili, yani Kevin pamoja na mwanadada Loveness. Mara ghafla mke wake akafika. Baada ya kufika mke wake, kila mtu akaondoka. Ndio ujue kabisa kuna kitu ambacho kinaendelea automatically. Mwanadada akabaki tu kimya, lakini huku kibano kinaendelea. Diana ameanza kuhisiwa kwa pande mbili. Kevin anamuhisi kuwa ni mbaya, lakini pia mwanadada Kendi anamuhisi kuwa ni mbaya. Diana anasema nimewafanyia nini? Mbona hata Kevin amekuja kuniuliza maswali kama hayo? Na wewe unakuja kuniuliza maswali kama hayo. Mimi sina uhusiano wowote ule na pamoja na mwanadada ambaye anaitwa Tina, ila tu uhusiano wetu ni wa kawaida tu, sio uhusiano wetu asili ambao unaweza kuleta madhara. Kwa hiyo akasema basi hamna shida, mimi nataka tu kujua. Lakini huko kumechafuka katika familia ya kina Tina. Tunaona kabisa huyu daktari anaingia, yani amevaa mavazi ya kidaktari, amevaa na gloves, anakuja kuleta dawa, anamkabidhi mamake Tina. Bila shaka hizi dawa ambazo unaziona ni zile dawa ambazo katika episode iliyopita tuliona kabisa Mama Tina anakwenda kumchanganyia Mr. Charles katika Mr. Case katika ile juisi ambayo anapenda sana kutumia Mr. Charles. Kwa hiyo wapo bado na plani yao kuendelea kumteketeza huyu Mr. Charles. Lakini huku Mr. Case anazidi kushughulikia kazi za ofisi. Mara ghafla yupo na Kelvin sasa, huyo Mr. Case yupo na Kelvin kwa sababu Mr. Case ni kiongozi mkubwa sana katika kampuni ya kina Kevin na mtu ambaye anaaminika kwa kiasi kikubwa sana. Mara ghafla mwanadada anayefahamika kwa jina la Diana au secretary akamuita. Baada ya kumuita sasa, wakaanza kuzungumza siri yao. Mwanadada anasema kwamba ile siri naenda kuivujisha kwa sababu hautaki maelewano. Basi nimebadilisha maamuzi. Maamuzi ambayo nimeyabadilisha, si mara ya kwanza nilisema asilimia 20, lakini sasa nataka asilimia 50. Jamaa akasema una kichaa wewe, asilimia 50 za kampuni tukikamilisha deal. Mwanadada akasema ndio, la sivyo tutaweza kavujisha siri zenu kabisa, kila mtu aweze akaziona. Jamaa akabaki amebaki ameduaa tu, ametoa macho tafikiri glory. Hasa huku tunamuona baba Kevin anasoma gazeti. Baada ya kusoma gazeti, mara ghafla mama Kevin anaingia. Mama Kevin analalamika tabia ya Kevin.
Sasa mume wangu Kevin amekuwa mbadilika sana, nashindwa hata kumuelewa. Lakini leo baba Kevin aliweza kumtolea uvivu mke wake ambaye anafahamika kwa jina la Makevi, akasema mke wangu Kevin usiseme kwamba anashuka kiwango cha ufanisi wa kazi, ila ndoa yake ndo ambayo inamfanya Kevin achanganyikiwe, kwa sababu Kevin amekuwa ni mtu wa kufikiria sana, amekuwa ni mtu wa mawazo kutokana na ndoa yake. Kwa hiyo wewe kama mwanamke inatakiwa ufanye uchunguzi mkubwa kuhusiana na mtoto wako ambaye anaitwa Kevin, yupo katika kipindi kigumu. Mama mtu alivyosikia hivyo, kwa sababu anampenda sana Tina, mama mtu ikabidi aondoke kwa hasira. Je, nini ambacho kitafuata katika episode inayokuja na nini ambacho kitatokea katika episode inayokuja? Kwa sababu tunaona kabisa baba Kevin yupo katika upande wa kumsaidia Kevin, lakini mama Kevin yupo katika upande wa kumsaidia Tina. Walakini Tina ni nyamera mkubwa sana katika familia yao. Kikubwa zaidi, usisahau kudondosha alama ya subscribe, na mimi ni OTKI, OTK Classic TZ. Hadi wakati mwingine.